Iwapo suala hili halitakuwa limetatuliwa kufikia wiki ijayo, serikali za kaunti zimeahidi kuwafuta kazi madaktari ambao hawataenda kazini, madaktari wakisisitiza kuwa mgomo utaendelea iwapo stakabadhi za kutambuliwa na serikali za kaunti na mkataba kuhusu malipo na mazingira ya kazi hazitatiwa saini, hawatarejea kazini. Serikali za kaunti zikitishia kuchukua hatua hii, swala ambalo serikali hizo zinasema huenda likachukua muda kwa sababu ya kufanyia marekebisho sheria ya usajili wa madaktari wa kigeni, jukumu la bodi ya madaktari ambayo sasa wanataka ihamishwe na kurejeshewa Wizara ya Afya. Lakini hata kabla ya hayo kufanyika, rais wa muungano wa madaktari nchini Tanzania anashuku uwezekano wa hatua kama hiyo.
Tuna mikoa takriban 13 yenye uhaba mkubwa wa watoa huduma wa afya na hasa madaktari. Kwa hiyo siamini kwamba sisi kama Tanzania tumejitosheleza kwamba tunaweza kawa na madaktari wa ziada eti wa kuwapeleka nchi nyingine.
Haya ni licha ya kuwa madaktari 1794 hawajaajiriwa na serikali ya Tanzania.
Uhaba huu serikali inaijua ya Tanzania, na serikali ipo kwenye mpango, kwa maelezo tuliyopewa, ipo kwenye mpango wa kuajiri hata madaktari wale 1794 tulionao ambao hawajaajiriwa, lakini serikali ipo kwenye mchakato wa kuajiri kwa sababu
Mtafaruku huu ulikuwepo miezi miwili iliyopita ambapo iliarifiwa kuwa serikali iliomba serikali ya India kuwaruhusu madaktari wake kuja humu nchini mgomo wa madaktari ulipofikisha mwezi mmoja hivi, lakini serikali ikakanusha mipango hiyo.
And I want to assure you, we have not gone into those inroads with the government of India. I have told you, it's a thought we are going to entertain as we solve our problem.
Sasa ikionekana kana kwamba serikali imebanwa, madaktari wamedinda na wagonjwa wanazidi kuumia. Mustakabali ukisubiriwa, pande hizo zina miadi na mahakama ya rufaa Jumatatu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.